Wakati yenye mie nilikomala mu génération yetu, shibe tulizaliwa 76, génération yetu 76, kulikuwa utafautisho wa bitu. Ulikuwa unajua mwenye kuolewa ni nani na mwenye haolewe ni nani. Ulikuwa unajua fille ni nani na fille mère ni nani. Ulikuwa unajua mbaraga ni nani na mwenye haiko mbaraga ni nani. Ulikuwa unajua Mukristu ni nani na mwenye haiko Mukristu ni nani. Lakini leo hii shie bote tunakuwa hali hii moya, ATUTAFAUTIYANE tena. Hivyo vitu vyenye bilikuwaka ile wakati ya kwetu sie habiko tena. Unakutana sie Bakristu tunakuwa sawasawa na bakahaba, sie bamama bubunyumba tunakuwa sawasawa na benye baolewe, sie bafille mère tunakuwa sawasawa na benye abiko bafille mère. Mi ni mama watoto munane, niko nasema tu kwa sababu hawezi sema kitu bila na wewe kujitia ndani. Sunaona kilole hii ya ngumba, ukifanya hivi inakuelekea hapo. Njo maana mi nafanyaga nasema vyangu vyote na mie naye najitia ndani, kwa sababu mi naye ni mwanadamu, mie siko malaika, na mi napasha na mie kukosa. Kama sitakosa kwa hii njia, nitakosa kwingine njia, lakini kikubwa nyeko tu pale kuvyote ni matengenezo na kujitambua kama kweli nimefanya hiki kitu ni kibaya, haiko kizuri. Kwa kweli Biblia ni hii ni moja, lakini tafsiri sasa ni tofauti, na njo yenye inatupoteza. Tafsiri ya Biblia ni tofauti na njo yenye inatupoteza. Kama vile pale kwenye maandiko nasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele bayama, roho na akili imtumikie nani? Mungu. Lakini tuko tunahubiriwa leo kusema hivyo vyote haviko nini? Haviko zambi na haviko makosa. Oro Petro ndio mwenye ana nani pale anazungumza pale, Petro wa kwanza, sikumbuke ni mstari wa ngapi hapo, ndio anazungumza pale. Lakini kwa leo.